Mheshimiwa, katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo hapa jijini Nairobi kukwema. Karibu katika Uchanganuzi ili nikueleze vile mabadiliko yanaendelea kushuhudiwa katika sekta ya siasa humu nchini, na kabla nitamatishe hii kanda nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Ikulu ya Kenya imetetemeshwa baada ya Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais katika serikali ya Kenya Kwanza kutofautiana hadharani na Rais William Ruto. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni kivipi hawa wawili viongozi wametofautiana na sababu ni zipi. Naomba tu ukaweze kunifuatilia hadi tamati mwa kanda hii. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kuuliza swali na naomba tu ukaweze kunijibu katika sehemu ya maoni hapa chini, na nitakuwa napitia hayo maoni. Je, unaamini Rais William Ruto atamchukua Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu wake katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027? Je, unaamini rais wa sasa William Ruto atamchukua Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu wake katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mungu azidi kuwafungulia. Na niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama hapa chini ya kidole, bonyeza hiyo alama ili kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufa hapa chini kimeandikwa subscribe. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe hauna nia ya kubonyeza kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kutupiga jeki, na huyu Maulana anayebariki wengine azidi kufungulia milango ya mibaraka. Lakini ikiwa kwa kitufe umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe, na kuomba tu kwa heshima kubwa ukaweze kubonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed, na kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV imeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to today's analysis. Swali la kwanza ambalo tunajiuliza ni kivipi Profesa Kithure Kindiki ametofautiana hadharani na Rais William Ruto. Sasa baada ya uchaguzi uliokamilika mwaka 2022, kuna jambo ambalo liliweza kusemwa kwa wananchi wa Kenya na rais mwenyewe William Ruto. Naomba tu ukaweze kulifuatilia, nikueleze pole pole tu, lakini hii kanda naileta chini ya dakika 10. Ruto akadai kwamba uchumi wa Kenya ulikuwa umesorota, ulikuwa umeharibika, na yule ambaye aliweza kuharibu uchumi sio mwingine ila tu ni aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kwa ushirikiano na wale ambao walikuwa pamoja akiwemo Raila Odinga. Tusikize what he said baada ya kuapishwa kuingia afisini.
Wale ambao tulishindana na wao watulize boli, waliharibu nchi yetu, watupatie nafasi tuifanyie ukarabati na tuipange iweze kwenda mbele. Walikuwa na miaka 5 ambayo walitumia kuharibu mambo ya nchi yetu. Uchumi ikaharibika, tukawa na madeni, mambo ya usalama ikaharibika.
Sasa baada ya kudai kwamba Uhuru ndiye aliweza kutumia miaka 5 vibaya na uchumi ukaweza kuharibika. Sasa Profesa Kithure Kindiki ni naibu wake, wametofautiana kivipi? Sasa Profesa Kindiki wakati alikuwa katika eneo la Gusii kwa sherehe ama tuseme kwa hafla ya kuwezesha wafanyabiashara wadogo wadogo, hii ambayo anatembea katika sehemu mbalimbali kufadhili wafanyabiashara vijana kuendelea, aliweza kusimama na akazungumza kwa sauti akasema ya kwamba uchumi wa Kenya ulikuwa umesorota ndio, lakini akatofautiana na mkubwa wake ambaye ni Ruto, huku akisema ya kwamba uchumi uliweza kuharibiwa na COVID-19, ugonjwa wa corona, wala sio Uhuru Kenyatta vile Ruto alikuwa amedai. Tusikize vile wametofautiana. Tusikize Profesa Kithure Kindiki, naibu rais.
Tulikuwa tumepitia mambo machungu ya kiuchumi mahali Rais William Ruto alipata nchi, sio kwa sababu ya kukosa bidii kwa rais mstaafu, ni kwa sababu nchi na uchumi wetu ulifungwa kwa miaka 2 kwa sababu ya COVID-19. Hiyo ndio iliharibu uchumi wa Kenya.
Umesikiza vile Profesa Kithure Kindiki amesema. Kwa hivyo wametofautiana pakubwa kwa yale ambayo mkubwa wake alizungumza na yale ambayo sasa hivi Profesa Kithure Kindiki amezungumza.
Na ikumbuke kwamba hii sio mara ya kwanza hawa wawili viongozi kutofautiana. Mwaka jana Disemba, Rais William Ruto aliweza kusema ya kwamba yeyote yule ambaye anapinga shughuli ya chanjo kwa mifugo humu nchini ni mwenda wazimu na hajui kile ambacho anachokifanya, jambo ambalo liliweza kutofautishwa na Profesa Kithure Kindiki. Ruto alisema hivi.
So anybody opposing vaccination to eliminate FMD and PPR is simply mad and unreasonable and possibly stupid.
Baada ya Ruto kusema hivyo, ilikuwa mwaka jana Disemba, na kukumbusha kwa sababu huu ni uchanganuzi ambao tunafanya. Profesa Kindiki baadaye alikuja akasema ya kwamba chanjo kwa mifugo humu nchini ni mradi ambao huwezi kulazimishwa, ila tu ni mradi wa hiari. Tusikize.
10% tu ya mifugo ya Kenya ndio imechanjwa. Kwa hivyo tunauliza tafadhali tusiweke siasa katika mambo ya afya ya mifugo yetu. Mradi huu vile vile ni mradi wa hiari, sio wa lazima. Na tunaomba wananchi wote washirikiane.
Naye umesikiza vile waliweza kutofautiana tena. Nikukumbushe tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka jana wa 2024, William Ruto wakati alikuwa anahutubia Wakenya kupitia bunge la kitaifa aliweza kulaumu afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma ODPP, huku akisema ya kwamba ofisi hiyo ilikuwa inachelewesha kesi na kutupilia mbali baadhi ya kesi, jambo ambalo liliweza kupingwa na Profesa Kindiki. Tusikize what Ruto said during that time.
It cannot also be the case that the Director of Public Prosecutions keeps dropping cases because somehow they are unable to produce witnesses. It cannot also be the case that corruption suspects rush to court to obtain anticipatory bail that shields them from due process. Also, no reason for corruption cases to drag in our courts for years.
Baadaye Profesa Kithure Kindiki naye alikanusha madai hayo, akasema ya kwamba all independent institutions including ODPP, hii ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma, should not be interfered, kwa sababu Ruto alizungumzia, lakini akasema independent institutions including ODPP should not be interfered, iwe na freedom yao kuendesha kesi na miradi mingine. Tusikize.
Independent institutions and offices are independent in four aspects. First, decisional independence, that you have the independence to make decisions without interference from any authority or quarters. The decisions you make on who to prosecute, which prosecution to terminate, those ones, nobody should, and no institution or should interfere with that decisional independence. Secondly, ODPP as an independent institution must run its programs and projects administratively under the chain of command that is established. Thirdly, financial and budgetary.
Umesikiza vile tofauti hizi zinaendelea kushuhudiwa. Kwa hivyo tumefikisha zaidi ya mara 4. Kabla nizungumze nimalize, kuna ujenzi wa barabara ya kutoka eneo lile la Mandela kuelekea kaunti ya Nairobi. Ile Rais William Ruto wengi walianza kuzungumzia sana sana ile ya kutoka Modogashe, sijui Tarbaj and whatever. Sasa ni ujenzi wa barabara ungefanyika, ambayo barabara hiyo iko na zaidi ya kilomita 700, lakini Profesa Kithure Kindiki wakati huo ndiye alikuwa wa kwanza kuzungumzia mambo hayo baada ya ziara ya Northern Kenya kukamilika. Kindiki akasimama akasema ya kwamba Ujenzi huo umeanza tayari na wanakandarasi contractors wala ambao wako kwa ground ni 11. Tusikize.
President, the other day in northern Kenya, I saw some people making a lot of fun about the long road he was explaining. And actually I was very happy when I saw people trying to mock the president because I have information which they don't have. That road is going to be constructed. The people saying that they don't know. This government is going to construct a road from Isiolo to Mandera in the next 2.5 years. There are 11 contractors on the ground as we speak, each with a stretch of about 100 plus kilometers.
Lakini baada ya siku mbili kukamilika, Ruto naye aliweza kuzungumzia swala la ujenzi wa barabara hiyo ya Mandera kuelekea Nairobi, akasema ya kwamba contractors, wanakandarasi wala ambao wako on the ground ni 7 wala sio 11. Wakatofautiana tena, tusikize.
I am committed to delivering on that 750 kilometer of road from Isiolo to Mandera because for a very long time we have left northern Kenya behind. And I want to confirm here that there are already 7 contractors on the ground.
Sasa mmesikiza, mmefuatilia vile tofauti hizi zimekuwa zikiendeshwa humu nchini kwa viongozi hawa wawili. Lakini kuna swali ambalo tunajiuliza, ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Lakini sisi ni kufanya uchanganuzi, kuwapitisha yale ambayo yanaendelea haswa katika sekta ya siasa. Lakini kwa kusema ukweli halisi wa mambo, kuna mmoja ambaye anazungumza ukweli na kuna mwingine maybe anasahau, siwezi jua, lakini we mwenyewe unaweza toa judgment. Mimi ni kuwawekea. I still remain to be non-partisan on this podcast. Lakini kwa kusema ukweli, kuna shida mahali, ama washauri kulaumiwa kwa sababu wanastahili kutoa ushauri ama kupeana ripoti kwa viongozi hawa ambao ama ambayo inafanana, ili tusije tukajua haya yote ambayo yanaendelea. Tofauti hizi zinaweza kusababisha kutoaminika. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Naomba tu ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe, lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, wewe tayari umesubscribe. Asanteni sana kwa kuzidi kutupiga jeki. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed, na sambaza hii kanda kwa 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.